Alaikum bizabibi, yani jizoesheni kula zabibu, kwa sababu fa innahu yakshifu murra. Miongoni mwa faida ya kwanza ni kwamba inapunguza ama inaondosha almurra. Almurra ni nyongo. Nyongo ziko aina mbili, kuna nyongo ya manjano na kuna nyongo nyeusi, nayo ndio kwa Kiarabu inaitwa almurra na kwa Kizungu inaitwa nini? Bowels, yellow bowels na black bowels. Sasa hii inaondoa, na hii ndiyo asili ya magonjwa kadhaa. Kuna magonjwa mengi ambayo yanatokana na kuwa hii nini murra inapozidi. Sasa hii inaondosha, wayadhhabu bila balgham, na inaondosha balgham pia. Balgham kwa Kiingereza ni phlegm, matamshi ndio hiyo phlegm, yani P H L E G M. Hii phlegm ndio balgham. Inapoangaliwa rangi yake ni nyeupe, ni kama kamasi ambayo huwa iko ndani ya mwili. Sasa ile pia hulete matatizo, magonjwa kadhaa. Miongoni mwa matatizo, inapunguza kumbukumbu ya mtu, inazidisha usingizi wa mtu na magonjwa mengine mengi. Sasa hii inaondolewa pia. Alafu wayashuddu al-asab, na inaipa mishipa nguvu, mishipa inakuwa imekakamaa. Wayadhhabu bil a'ya, na ukila inaondoa uchovu. Wayuhassinu lkhulqa, hapa ndio tunataka, na inatengeza tabia ya mtu. Tabia ya mtu ni kwamba anakuwa si mtu wa hasira, anakuwa mpole, anakuwa mnyenyekevu. Sifa zote nzuri ambazo zina nini zinapatikana ambazo ni tabia njema atazipata kwa sababu ya zinamsaidia, inamsaidia kuwa na tabia njema. Alafu pia wayutibu nafas, na inatengeza pumzi ya mtu, yani pumzi yako inakuwa nzuri yenye kupendeza. Hai, yani mdomo, unajua wakati mwingine mtu unazungumza naye, kwa mfano kuna watu ambao wakikaa na njaa tumbo huwa inachafuka, inaanza kutoa mdomo kwenye mdomo kunatoka harufu mbaya. Sasa kwa kukula hii inaondoa harufu mbaya ile ambayo inatoka kwenye tumbo. Wa yadhhabu bilgham, na inaondolea mtu huzuni. Sasa pia huzuni ni katika mambo ambayo yanahusiana na tabia. Sasa ile huzuni unakuwa na utulivu wa moyo. Kuna nyinginezo ambazo ziko na katika riwaya nyingine imeongezea inasema wayuhassinu alqalb, na inatengeza moyo. Kwa hivyo mtu ambaye ana matatizo ya moyo akijizoesha kula hii, matatizo ya moyo wake yatapungua.